Mama, mbona siku hizi hutaki kuja kunitembelea nyumbani kwangu?
Nakuja vipi kukutembelea nyumbani kwako wakati nimesikia unaishi na mwanaume? Kwanza hivyo ndivyo nilivyokulea mimi?
Jamani mama, mimi nimeshakuwa mtu mzima na ninajitambua. Sasa kuna kosa gani nikiishi na mwanaume nyumbani kwangu?
Hata kama wewe ni mtu mzima, lakini sijafurahishwa kabisa na kitendo cha wewe kuishi na mwanaume nyumbani kwako kabla hajaja kujitambulisha nyumbani.
Basi mama, naomba unisamehe.
Kama unataka nikusamehe, naomba ufanye mambo yafuatayo.
Ndiyo mama, nakusikiliza.
Kwanza, sitaki uishi kihuni na huyo mwanaume. Kama kweli anakupenda, mwambie aje nyumbani ajitambulishe.
Sawa mama, nitamwambia.
Pili, sio maadili na ni aibu mwanaume kuishi nyumbani kwa mwanamke. Kama yeye ni mwanaume anajitambua, mwambie atafute nyumba yake.
Sawa mama, nitamwambia.
Mimi nimemaliza, kwa heri.
Bebi, umemsikia mama alivyosema?
Ndiyo nimemsikia, inaonyesha amekasirika sana.
Ndiyo, amekasirika sana, yaani inabidi twende nyumbani sasa hivi ukajitambulishe.
Sawa bebi, twende.
Mama, kuna ugeni wako huku.
Nakuja.
Karibu sana bebi, hapa ndio nyumbani kwetu.
Asante sana mpenzi, kwenu ni pazuri.
Wewe Alex.
Umenijuaje? Mbona mi sikujui?
Kwa hiyo cha usiku, huyo ndio mwanaume ambao umekuwa ukiishi naye nyumbani kwako siku zote.
Ndiyo mama.
Mungu wangu, tayari umeshazini na kaka yako.
Mama, mbona sikuelewi, huyu ni kakaangu kivipi?
Huyu ni yule mtoto wa dada yangu nilikwambia alipewa mimba baa akakimbia nyumbani.